Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mungu atawapa wake wema, wasokuwa na waume Mungu atawapa waume wema, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wazuri, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awafikie watimize masomo yao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu tulifika katika kuelezea ambao hawafai kuolewa. Tukaeleza kuwa ambao hawafai kuolewa wako aina tatu. Kuna ambao hawafai kuolewa kwa ajili ya nasaba, kizazi, yani kwa kuzaana. Kuna ambao hawafai kuolewa kwa ajili ya ukwe, father in law, sijui munaita, yani wao hawafai kuolewa. Sababu ya msingi ni kuwa ima wewe umeoa kwao au amekuolea mtoto wako, yani mimi ni kioa mke yoyote, mtoto wa yule mke nilomuoa na mama wa yule mke nilomuoa huwa sifai kuwaoa. Hawa huitwa ni kwa ukwe. Kadhalika mke wa mtoto wangu, kadhalika mimi sifai kumuoa, hata kama hawakusikilizana katika ndoa, hata kama hatukusikilizana ndoa kama ile. Mathalani mtoto wangu amekwenda kufunga ndoa na msichana, hawajaonana, hawajazungumza lolote, wakakosana, ashakuwa yule msichana aliolewa na mtoto wangu ni mkwe wangu, sifai tena kumuoa. Tuliyasherehesha masala kama haya. Sasa twaingia katika ambao ni haramu kuoa kwa ajili ya aljam'i, wa an tajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa. Kuna watu ni haramu kuoa, si kwa maisha yako kwamba hufai kumuoa, lakini ikiwa umemuoa huyu hufai tena kwenda kumuoa huyu maadamu uko na huyu. Acha huyu, oa huyu, sawa? Tulielezea kule nyuma kwamba kuna watu ni haramu maisha, haiondoki ile uharamu. Hii yaitwa ala taabidi, milele. Haiwezekani, itakuja siku sasa wafaa kumuoa. Hawa tushawaelezea. Na kuna watu haufai kuwaoa kwa period, kwa muda, ala taqiti, ni muda maalumu, ni sababu maalumu. Ile sababu ikiondoka, oa yeye. Hawa ambao kwamba hawafai kuwakusanya, wa kwanza ni ndugu yake mke wako.
Ndugu yake mke wako, ima yeye na mke wako ni baba na mama, yani mwanamke ukhti ya mke wako, ima yeye na mke wako baba na mama, au baba tu au mama tu, au wamenyonya pamoja. Yani nikikupa kwa ibara nzuri, mwanamke yoyote ambaye kwamba yawakusanya baina yake yeye na ule mke ulomuoa wewe, ima nasaba au kunyonya, lau tungejalia, sikiza uzuri hapa, lau tungejalia mmoja ni mume mmoja ni mke, wangefaa kuoana? Ungesema haifai kuoana, basi hufai kuwaweka pamoja. Tufaradhie tuna Fatima, tuna na Khadija. Wewe chukua kipimo kepesi sana, Fatima na Khadija. Mimi nataka kumuoa Fatima na Khadija, usiwe na haja kumuuliza ustadhi, mimi nikimuoa Fatima nafaa kumuolea Khadija? Badilisha yule Khadija mfanye Muhammad, angefaa kumuoa Fatima? Sikiza vizuri hapa, si wewe kuna wanawake wawili watakuoa kwa mpigo. Sasa chukua mmoja katika wale wawili mfanye mume. Je, angefaa kumuoa yule mwingine? Ingekuwa afaa, wafaa kuoa kwa pamoja. Ikiwa hawafai, maana hufai kuwakusanya. Hii nimekupa short and clear. Nirudie tena, nirudie tena. Wewe una wanawake wawili, umeoa, sio umeoa wake wawili, kuna wanawake wawili wataka kuwaoa, au una mke mmoja atakuongeza mwingine, lakini sasa hujui naruhusiwa nikioa huyu ni muoe na huyu. Tutakwambia huyu utakaye kumuoa, jalia mwanamume angefaa kumuoa mke wako? Sema angefaa, muoe. Hafai. Kivipi? Nkaka yake ni ndugu yake mke wangu baba mmoja, ni ndugu yake mke wangu mama mmoja, ni ndugu yake mke wangu wamenyonya pamoja, maana haifai. Ni mjomba yake mke wangu, hafai. Ni ame yake mke wangu, hafai. Wewe pale pale, yesi ni mke, badilisha tu, jalia ule uke ujalie ni mume, angefaa kumuoa ule ulomuoa wewe? Au wataka kuoa wanawake wawili kwa mpigo? Sasa usiwe na haja kutaka kujua nafaa kuoa kwa mpigo. Uliza, mmoja katika wale wawili angekuwa mume, wangefaa kuoana? Wafaa kuoana, oa kwa mpigo. Kwa hiyo ina maana mimi nimemuoa huyu mke wangu nilonaye, ana shangazi yake yeye, shangazi yake anipenda mimi, ustadhi, nitaka unistiri unioe. Je, nafaa? Na mimi ninaye huyu mke wangu ambao humuita huyu shangazi, tutakwambia badilisha huyu shangazi mfanye ni mume. Angekuwa amuita nani? Mjomba, au sio? Angefaa kumuoa mke wangu? Hafai. Basi hufai kuwakusanya, hufai kuweka pamoja. Lakini lao kawa sina tena huyu mke wangu, mathalan, Mungu ampe umri mrefu, mke wangu amekufa sasa, yao nafaa kuoa sasa shangazi yake, nafaa kuoa khalati yake, ndugu yake mamake tu nafaa, mamake ndo sifai, lakini ndugu yake mamake tu kula yeye, hukukatazwa kisharia, muoe yani. Tumefahamu? Kwa hiyo wanawake ambao kwamba hufai kuwakusanya kwa pamoja wakati mmoja, yani huyu umemuoa ukamuoa na huyu, haifai. Ni wewe jalia kila mwanamke yule wa pili ambaye wataka kumkusanya, jalie ni mwanamume, angefaa kumuoa huyu mwenzake? Maadamu haifai, haifai kuwaweka pamoja. Ndiyo ina maana kwa mtazamo hunu, kwa maelezo haya, mfano wewe, na haya hutokea sana, umemuoa mwanamke sawa, pangine wewe ulikuwa mjua ni yeye tu, baada ya kujuana na yeye akataka kuonesha ndugu yake, ukamwona dadake chombo ndani ya boksi, chombo cha uhakika, yani ukawajuta kwa nini mmejuana na huyu. Yani ule dadake mzuri mzuri, kwa maana mzuri, Au ukajuana na shangazi yake ni chombo, au khalati yake ukawamiza mate, wallahi ingempata huyu, urefu mimi na yeye sawa sawa, unene mimi na yeye sawa sawa, usomi mimi na yeye sawa sawa. Yani zile specification na zile, yani ukiangalia ile category yake imejaza zile vitu ambavyo kwamba wewe wataka. Sasa pangine na ule shangazi au ule dadake na yeye mdogo wangu umepata chombo, umepata mume, atamani na yeye angekuwa ni yeye ataolewa na wewe, sawa? Lakini haiwezekani tena, ushamuoa huyu. Sasa ikatokea kutokea pap, ukaachana naye, mkampa talaka. Yule mwingine akisikia umemwacha asema, bwana, mimi nimekupa ofa, ndo kwangu sasa. Je, wafaa kwenda kumuoa direct yule mwingine? La, haufai. Kwa nini? Ima iwe yule umemwacha talaka bain, umemwacha talaka bain, talaka bain, ima umempa talaka tatu au talaka bainuna sughra, yani khulu, talaka ameinunua, sababu hufai tena kumregelea. Lakini ukimwacha talaka rajiia bado hesabiwa ni mke wako, huwezi kwenda kumuoa yule shangazi yake, khalati yake, dadake, huwezi kumuoa. Ngoja amalize eda huyu, akishakumaliza hata talaa alharbu au zaraha, ngoja ngoja mwanzo chakula kipoe moto. Akimaliza eda usirudi tena kule, nenda kwa hingo, kwa huyu dadake. Ndio ukaambiwa fitanani jamanini, usiseme shemeji. Wewe wamuonesha mumeo dadangu huyo, mumeo amekuwa akilala na wewe, humwaza dadako. Sema huyu ni hivyo, dadake angekuwa vipi? Unaona, haifai kisharia. Sharia yataka wewe usijue dada zake mke wako wako vipi, haitakiwi kabisa. Na ndio Mtume swalla sallam akasemaje alipoulizwa, ya Rasulullah, afaraaita alhamu, waoneleaje ikiwa shemeji? Akasema alhamul maut, hoyo shemeji ndio kifo haswa, ndio hatari, ndio mahala pabaya, ndio denja. Kwa hiyo ukimuata mke talaka rajiia, talaka rajiia ni talaka moja au mbili. Huyu mwanamke huitwa talaka rajia. Mwanamke akiwa kwenye talaka rajia, hukumu yake ni mke wako sawa sawa, hana tofauti na wewe, hata hafai, yani haimlazimu ati akikuona wewe ajifinike. Aweza hata kukuvalia night dress. Mke ukimwata talaka rajia, si mtakuwa mwakaa nyumba moja? Hii mila iso, hii ni mila ambayo kwamba sisi twaifanya haiko. Waswahili, kitu cha kwanza wakiachana, mume humwambia mke toka uende zako. Lile la mume kumwambia mke toka uende zako ni makosa, yuwapata madhambi, na lile la mke kutoka sehemu kama ile kwenda zake ni makosa, yuwapata madhambi. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoweni hawa wanawake mukiwawacha majumba yao. Wewe ukioa mke, ile nyumba yanasibishwa na mke mpaka iwe wewe na yeye hakuna connection yoyote, na connection ni kumaliza eda lako, au muache talaka tatu. Ukimwacha talaka tatu pia nyumba ni lazima kumpa, kula si lazima, ila akiwa na mimba. Haya masala ya eda marefu yatakuja, lakini nitaka nikufahamishe hapa tu kwamba mwanamke ukimwacha talaka moja au talaka mbili, hukumu yake ni kama mke wako sawa sawa, hufai kulala naye tu, hufai kulala naye na nafahamu, najua kwamba mwaelewa tukisema maana ya kulala. Kulala naye mwajua maana yake, lakini afaa kukupikia, afaa kukupa maji, afaa kukuwekea chakula, afaa hata kukupambia. Tena akupambie kama alikoko hukuvalia madera siku hiyo, akuvalie nguo, we mwenyewe useme do, hizi nzita gani hizi za Badri? Au mwambie hizi nzita za Huneni, hakuna kunena hapa. Lakini sisi Waswahili ni kinyume, tufanyao makosa.
Upande wa mume na upande wa mke. Mwenyezi Mungu amesema twafaa kumtoa kwa wakati mmoja tu, illa an yatina bifahishatin mubayyina. Ukiwa umeona zinaa wazi, sasa huyo mke yuwakutilia waume ndani ya nyumba, hapo sasa utamtoa. Na vipi atatia waume? Hii mpaka uwe umemwata talaka tatu, manake ndo hamufai kuketi pamoja. Lakini talaka moja kaa na yeye, yeye akae chumba chake na wewe chumba chako, wewe lala sitting room, yeye chumbani. Wala hana haki mke kusema maadamu umeniata mimi sina haja tena kukaa na wewe. Lazima akae kwenye ile nyumba. Mwanamke akiatwa, mwanamke akifiliwa hafai kutoka ndani ya ile nyumba. Mwanamke akiatwa, mwanamke akifiliwa hafai kutoka ndani ya ile nyumba, hafai kabisa aseme nenda kwa mamake mume wangu. Mamake mume wako aje huku. Manake hii ni makosa sana sisi twafanya. Utaona mathalan mimi nimekufa, sawa? Manake nikikupigia wewe mfano wa kufa utakanikasirikia. Kila mtu hataki mfano wa kufa. Kuoa kila mmoja ataka apigiwe, hata mzee Baba Furusha ataka kupigiwa mfano wa kuoa. Mimi nimekufa, mke wangu uko Lamu, afaa kutoka Lamu kuja hapa? Haifai, makosa, haramu. Watakuwa atoke Lamu aje hapa, tuseme mimi nakaa hapa Faya, mamangu yuakaa Kibokoni, mama asema maiti ipelekwe kwake, mke wangu asema ipelekwe huku. Sasa maiti ikapelekwa kwa mamangu kule Kibokoni. Je, mke wangu afaa kutoka hapa Faya kwenda Kibokoni? Hafai, hafai, haram, haram, haifai. Sema atakwenda kumwaga maiti, hakuna kuaga maiti. Alikwambia, alikuwekea sunna kuaga maiti nani? Haifai, haram, haram. Mwanamke akifiliwa hatoki pale mahala alipo, maadamu ile sehemu alofiliwa ndio sehemu aliyokuwa akikaa. Kuna tofauti, amefiliwa yuko Malindi, ameenda kuzika, akapata habari mume wake amekufa Mombasa, sawa, arudi zako Mombasa. Lakini makosa kwamba mimi ni wa Malindi lakini naishi Mombasa, nikifa mke wangu anaenda, mimi nitakwenda kuzikwa Malindi. Maana siku hizi tumekuwa, zamani ukiambiwa Wajaluo hawazikwi ila makwao Kisumu, na siku hizi Waislamu pia tumekuwa namna hiyo hiyo. Muamu akifa lazima akapelekwe Lamu, Twa Malindi akifa lazima apelekwe Malindi. Ardhi haimtakasi mtu, amali zako ndo zitakutakasa wewe, ibada yako ifanyayo popote utakapokuzikwa, ikiwa una ibada itakufaa ile ibada, lakini usipokuwa na taa, innal madinata tanfi khabathaha kama yanfi alkiru khabatha alhadid. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hata hawa wanafiki wakizikwa hapa Madina haiwafalihi Madina, sababu inaofaa ni taa, si sehemu. Sasa asema atamsindikiza mume wake wende Malindi wakazike, kisha arudi. Ile kutoka hapa pa kwenda Malindi uandikiwa madhambi, kutoka Malindi kurudi hapa uandikiwa madhambi, na hafai kukusuru, hafai kujumuisha, hafai kufanya jambo lolote liloruhusiwa katika sharia, kwa sababu yeye yuambiwa asin, asin fi safari, ameasi katika ile safari yake, asin bis safari. Huyu ni al-asi bis safari, safari yake anshaa safaruhu maasiya, safari ameiweka kwa maasia, sababu hairuhusiwi ile la kusafiri ule mwanamke mwenye eda. Kwa hiyo mwanamke mwenye eda la kufiliwa hatoki kwenye ile nyumba. Mwanamke mwenye eda la kuwatwa talaka rajia hatoki kwenye ile nyumba, hatoki. Na leo ndo makosa yaliyoko, mwanamke akiatwa tu ataka kuwajulisha watu kwamba mimi nimeshaatwa, ati humuonesha ule mume, ndio sasa atavaa nguo sampuli sampuli, atatembea sampuli sampuli. Mche Mungu, humuoneshi mume wewe. Wewe mkosea Mola wako, mche Mola wako jalla jalalu. Ukifa kwa hali hiyo, wewe utakufa ni zania, asia, huna radhi za Mungu, huna radhi za mume. Sasa mwanamke kwenye hii muda ambao kwamba yeye ameatwa talaka rajiia, wewe ufai kwenda kuoa mke ambaye kwamba ni ukhti yake huyu, ni khalati yake huyu, ni shangazi yake huyu, hufai. Na ndipo hapa sasa mwanamume na yeye, mke uko kwenye eda na mwanamume pia naye atakuwa uko kwenye eda, au sio? Si ndio? Mwanamume naye pia atakuwa uko kwenye eda.
Sadiq, wajua kwa mwanamume ukaeda, mwanamume ukaeda, yani yeye atasema mimi siwezi kuoa tu, lakini uhakika ni kuwa yeye yuko kwenye eda, hawezi kuoa sababu mpaka yule amalize. Ni huu mfano nimekupa wewe, ndugu wawili Fatima na Khadija, si ndio? Au Khadija na Zainab, Khadija, Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, watoto wa Mtume swalla sallam, si ndugu hawa, baba na mama? Sasa wewe umemuoa Fatima, ukamuata ule Fatima talaka moja, wafaa kuoa katika wale watatu? Ha? Muko nyinyi au hawa ndugu wanne hawa, Umm Kulthum, Zainab, Ruqayya na Fatima, wangapi hawa? Ni ndugu baba na mama, au baba mmoja mama mbalimbali, au mama mmoja baba, almuhimu ni ndugu, si ndio? Ha? Sio cousin, ni ndugu. Hatusemi cousin. Ama cousin waweza kuwaoa. Mathalan kuna Ali na Jafar na nani mwingine? Yani tuseme kuna ndugu wanne, Abubakar, Uthman, Ali na Umar. Hawa ni ndugu, kila mmoja ana binti. Hawa waweza kuoa wote wanne, haina neno, si ni first cousin? First cousin, second cousin, third cousin, fourth cousin, we wote hawa changanya, hawa hawana neno. Sema mimi bwana yule kazani yangu tu. Sasa kiwa kazani yako tu, kwani yeye ule kama alikuwa mwanamume angefaa kukuoa? Angefaa? Angefaa. Basi na nyinyi kubali kuolewa. Sasa wewe, hawa ni ndugu hawa wanne, Fatima na Ruqayya na Zainab na Umm Kulthum. Ukamuoa Fatima ukaachana naye, umempa talaka moja. Sasa wewe ukasema mimi wala sitomregelea tena huyu, nitaoa mmoja katika hawa watatu. Yafaa? Hufai. Kwa sasa hufai, maadamu yule Fatima uko kwenye eda hufai. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana eda bado ahesabiwa ni mke wako, na wewe una eda mpaka yeye amalize. Kumaliza yeye eda ndio waweza sasa kuchagua katika hawa watatu. Ukiata mke talaka moja, ukiata mke talaka moja, usitoe katika hesabu kwamba huna mke. Usiseme mimi sina tena mke. Sema mke wangu uko kwenye eda, mimi naweza kuoa wake watatu, lakini siwezi kuoa wake wanne. Si umeata mke wako talaka moja? Je, waweza kwenda kuoa wake wanne? Ha? Wewe ulikuwa na mke mmoja tu ukamwata. Siku hiyo mwambia mke wangu mimi nitaka kuongeza mke, akwambia sitaki. Kama nataka kwenda kuongeza ni hata. Haya, mmekuata. Umemwata ukumwata? Wafaa kuoa wake wanne? Jamani, mimi wauliza nyinyi. Wafaa kuoa wake wanne? Umemuata ule Amsaleh, umemuata ule, wafaa kuoa wake wanne? Rajiia, huwezi kuoa wanne, utaoa watatu. Sasa ule mmoja ukiambiwa na huyu usiwengeze, si ule ushamuata, aseme si utafuta, hujui kusema, sema niko kwenye eda. Usione haya. Tuambie sababu sasa, kwa nini usioe na wanne? Huko wewe umemuata yule. Nikupe mfano utakuelewa zaidi. Una wake wangapi? Una wake wangapi? Wanne. Nijibuni, hata mmoja ajibu nisikie, ndio maana yake na mimi upata kuchanga. Una wake wangapi? Wanne. Ukija wale wake zako miskini husikizana, lakini siku hiyo wakaja wakakukoma hapa, wakaafikiana wote, ngoja leo tumkorofishe huyu mwanamume. Na wewe wakakupata siku hiyo uko kwenye mudi mbaya, wote ukawapa talaka. Wangapi? Ukawaata wote wanne. Wewe hututesa tu, kumbe una na mahawara, hatutaki tena, hamunitaki eh? Haya, nimewawata nyote. Si umewawata wanne? Je, wafaa kwenda kuoa? Wafaa kwenda kuoa? Mmewawata. Ukiulizwa sababu utasema nini?
Sema mmewata talaka rajia. Sasa sulowata ni wao. Wao wako kwenye eda hawawezi kuolewa, si ndio? Na wewe? Ha, mimi sina, una eda. Mpaka wao wamalize eda na wewe utakuwa umemaliza eda. Huko wewe utosema kwamba mimi niko eda, kwenye eda. Sasa utakuulizwa mbona huoi, usema wake zangu wako kwenye eda. Sasa si mke wako, kwani ungojea mke wako wako kwenye hedhi na wewe uko kwenye hedhi? Mwambiwa bana, mbona safiri wiki ijayo? Mbona wiki ijayo? Mwambia pia nyumbani nina ofu wiki hiyo. Watu watajua kwamba nyumbani huvuywa, si ndio? Sasa wewe mwenyewe mimi sina hedhi. Sasa mimi nataka kuoa. Ukiulizwa bwana wewe una wake wanne, anawawata wote. Hatwende kakuozeshe, bado. Kwa nini bado? Siwezi kuoa kwa sasa. Kwa nini huwezi? Huna senti. Senti tele. Hujapata mke, mmeshapata. Lakini bado tu wake zangu wako kwenye eda. Sasa ni wao wako kwenye eda, atakaye kuoa nani? Si ni wao wako kwenye eda? Wewe na wewe, mimi bado nkusubiri wao wamalize eda. Sema na mimi pia niko kwenye eda. Hutaki hilo? Sababu kama wewe huko kwenye eda, nenda kaoe. Waweza? Hata mmoja huwezi, mpaka wao wamalize. Sasa utegemea atakaye kupata periodi kwa haraka, akimaliza wa kwanza engeza mmoja, akimaliza wa pili engeza wa pili. Ona sasa wewe eda lao ndo eda lako wewe. Kwa hiyo hukumu ni hiyo hiyo. Ukimuoa mwanamke hufai kumuoa ukhti yake. Ukimuata pia tukwambia hufai mpaka uhakikishe amemaliza eda, ila ukimwacha talaka tatu. Ukimwacha talaka tatu, hapo kwa hapo nenda kamuoe, sababu hakuna tena relationship between wewe na yule mke wako. Manake hata ukifa, hata mimi nikifa, mwanamke mmemwata talaka tatu, mimi nikifa hanirithi, yeye akifa simrithi. Mimi nikifa eda ni lile lile. Kinyume lao ningemwata talaka moja, ningemwata talaka moja au talaka mbili, mimi nikifa lile eda tutaliconvert, eda la kuwatwa ende kwenye eda la nini? La kufiliwa. Tuko? Yaani mimi nimemuata mke, nilipomuata talaka moja au talaka mbili, amekaa tahara ya kwanza, tahara ya pili, ataka kupata tahara ya tatu, Izuddin inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa? Ule nilomuata atali pale pale tu akipata habari ya aconvert, aanza tena kuhesabu miezi 4 na siku 10, ataketi eda la kufiliwa na atanirithi. Tugeuza sasa, mimi nimemwata yeye talaka moja au talaka mbili, hajamaliza tahara, akifa mimi nitamrithi. Lakini alikuwa amemwata. Kwa nini kimwata? Ile kumwata si maana kwamba hakuna tena alaka, ni kama ni Mwenyezi Mungu ametupa nafasi kuangalia hili kosa lilolifanya mimi aweza kunisamehe, au kosa alilolifanya yeye laweza kusameheka. Basi tumepewa nafasi tahara tatu, na ndio ukaona hizi tahara tatu mume hakuna excuse. Ukimuata mke wako talaka moja au talaka mbili, usimrai basi mke wangu sikubali nikuregelea, hakuna excuse. Ataka hataki, sababu ni mke wako. Kuna mtu mrai mke wake kumuoa? We humuowi, we humregelea. Lakini wanaume wengine walivyokuwa wazuka, watanunua na TV ya smart TV, humuhonga ati amregelee. Muonge nne? Hakuna kumuhonga. Mwambie nimeshakuregelea, sitaki. Atake asitake, ushamregelea. Sasa tafuta ndia ya kumweta nyumbani, hayo masala mbali. Tafuta ndia ya kutilie hina, hayo masala. Lakini mwanamke katika kumregelea humrai, usiwe mzuka. Kuna watu umwambia aniregelea, lakini mimi mwenyewe sikukubali. Kwani alokuambia umepata kwenye kitabu gani mpaka wewe ukubali? Wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna, bwana Mwenyezi Mungu asema waume zao ndio wenye haki katika kuwaregelea. Hakuna kushauriwa mke katika kuregelewa, au babake mke aseme sitaki mwanangu kuregelewa. Kwani mimi nimekuoa wewe? Sitake wewe?
Baba akubali. Baba kukubali ni ile first step, ile hatua ya kwanza alipokuja kuposwa pale, baba ndo hushauriwa, mama pale hushauriwa. Lakini nishamuoa mke, tumekosana, nikamuata talaka moja au talaka mbili, mwenyewe nimeamua kumregelea. Wewe usimuulize, mpigie simu, salamu alaikum bibie, nishakuregelea, kuanzia sasa we ni mke wangu, sitaki. Mwate aseme sitaki mpaka alfajiri. Wewe ushamregelea, yani ushaibani ile talaka, ushamregelea. Sasa tuma watu waseme naye, fanya hili fanya lile, lakini hisabu wewe, yeye sasa ni nani? Ni mke wako. Babake aseme sikukubali mwanangu kuregelewa, hata kadhi akisema asikizwi. Mume akisha kusema nimekuregelea, khalas, ushamregelea, ni haki yako, asikudhulumu. Wasitudhulumu wanawake. Watu enda wakarai wakatoleshwa na mapesa, basi kama atakunregelea itabidi ununulie simu ya iPhone X, mwambie sikununulia hata kabambe, nimekuregelea. Wataka nimekuregelea, utaki nimekuregelea. Kwa sababu hakupewa nafasi na sharia kwamba atowe ruhusa au ashawiriwe katika masala kama hayo. Na ndio kaona sasa hizi period ambazo kwamba ameambiwa akae, ikiwa hukumregelea, waambiwe sasa ukamuoe tena upya, idhini mpya, mahari mapya, ona utoe tena gharama mpya, sababu umeipoteza chance wewe mwenyewe. Uislamu umekupa chance period tatu ufikirie, umejitia hamnazo penalty. Sasa mke hapo ukitaka kumuoa anao khiari kukwambia bwana sawa au si sawa, utajipanga. Kwa hiyo ukimuoa mwanamke yoyote, hakikisha hufai kumkusanya yeye, kumuweka katika zaujia yeye na khalati yake, yeye na shangazi yake, yeye na dadake, illa ma qad salafa, kama zamani kabla Uislamu, au illa ma qad salafa, illa ikiwa ulikuwa umeoa ukaata, sasa waweza tena ukaoa. Na si lazima afe, wengine unaenda mpaka afe ule wa kwanza. Na kuna mila mbaya sana kwa baadhi ya makabila. Mila yenyewe ni vipi? Mimi nimemuoa mwanamke, pangine haswa ikawa sababu ya mimi kukosana na yeye ni dadake. Hutokea haya, yani dadake amenipa signal na mimi nikaifahamu ile signal, karusha mshipi ukashika, tukafumaniwa ima kwa message kwamba mimi na yeye uchati mapenzi. Huyu nana akapiga nduru hapa, wewe mimi ni mke wako kisha unifuatilia na dadangu haswa, sikutaki tena, sijui nini sijui balua, tukaatana. Si mmeatana? Yule dada akajua mmeatana, akaona sasa ngoma naitukua rahisi, nafasi ameitoa mwenyewe, au sio? Waswahili kuambia usimpe mzuka kitoto. Kwa yeye naye sibanduki hapa, kama utakula utakula kwa haramu, mimi sibanduki. Huyo ukizungumza naye utazungumza naye kwa haramu. Yeye akatoa nafasi, huyu akamuata tena, alivyomuata akamuata kwa jeuri, talaka tatu. Maana yake leo nakuacha, kesho nachukua hii ngoma. Ukiata talaka tatu hapo kwa hapo tu, bwaga hii, chukua hii, sawa. Sasa wale kuna makabila, ukioa huyu dada hutengwa kule, hafai kwenda mazishini, hafai kwenda harusini, hata yule akiwa mgonjwa hafai kwenda kumwangalia, hafai kushirikishwa. Makosa jamanini, ni madhambi. Ni kweli kitendo alokifanya si cha sawa, kitendo alokifanya si kizuri, kitendo alokifanya ni cha makosa, si cha ubinadamu, lakini Uislamu umeruhusu. Uislamu umeruhusu. Kile kitendo cha kuvundia hawa ndoa yao ni makosa, makosa. Lakini lao ingekuwa kwa bahati mbaya, wao wenyewe wameatana, wao wenyewe wamekosana kiwao wao, hata wakiwa wamekosana ni mwiko. Wewe maadamu umeoa huku hufai tena kuoa tena.
Hii mila ni mbaya, kwamba wewe umeoa kwa kina fulani, ukikosana na huyu mke kabila lile lote hukubaliwi tena. Haitakiwi mila hii bwana. Kumewekwa sharia kuanzia wewe ukiozeshwa uambiwa fa imsakum bimarufin au tasrihun, ili ukumbushwe kwamba possibility ya kuoa ipo na possibility ya kuatana uijue mapema. Useme mimi sikujua kama tutakuja kukosana. Wewe ulipoozeshwa uliambiwa hakuna kuatana? Hata Kiswahili uambiwa mkioana muoane kwa wema, ati hoyo huonana haya. Likitokea Mungu asijalie, kwani Mungu akijalia atakwambia? Nani aloambiwa kwamba wewe kwako umejaliwa kuatana? Angeoana. Ati hoyo sasa yeye hata huona kama amekuapiza. Mimi nikikwambia na mkiatana muatane kwa wema, sija kuapiza, ndio maandishi yalivyo. Lakini huona mimi nikisema imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, kwamba nikikwambia muoane kwa wema na ikiwa nkuatana basi muatane kwa wema, ule ustadhi utuapiza. Sijawaapiza. Ndivyo ilivyo. Mapema hupo your attention ili uelewe kwamba uwezekano, madamu umezaliwa, jua kuna na siku utafanya nini? Utakufa. Madamu umeoa, uwezekano sio kwa utaata, uwezekano wa kuatana upo, au sio? Sasa ukimwata huyu khalati yake wafaa kumuoa, shangazi yake wafaa kumuoa. Ikiwa huyu mke umemwata talaka moja mpaka amalize eda, ikiwa umemwata talaka mbili mpaka amalize eda, ukiwa umemwata talaka tatu, la, si lazima ate amalize eda. Kwa hiyo tumeelewa ambao kwamba hawafai kuoa kwa kukusanya. Kwa ibara fupi ni mwanamke yoyote, la ule mwingine utamjalia ule mwanamke mwingine utajalia mwanamume hafai kumwoa huyu, hufai kuoa pamoja. Hawa tumewamaliza ambao kwamba hawafai kuolewa. Nguzo ya nyingine katika ndoa ni azauja, mke. Yushtaratu fi zawjati kaunuha untha yaqinan, lazima ule mke umuoao awe ni mke kwa uhakika. Manake tulielezea katika masala mume kuna khuntha, na mke pia naye usindokaoa akawa ni khuntha, kisha kazi kama vile. Watayinu, mke mwenyewe ajulikane ni fulani, sio mmoja katika ndugu zangu mmekuozesha mmoja katika dada zangu, mmekuozesha mmoja katika binti yangu, haifai. Mmekuozesha binti yangu fulani, lazima ajulikane ni nani. Wa la takuna muhrimatan bihajjin au umra, awe hajahirimia hija wala umra. Mwanamke akihirimia, akishakutia nia ya kufanya hija au umra, hafai kuolewa. Wa kaunuha khaliyan minan nikahi, wa hapa ndo papagumu. Hakikisha si mke wa mtu, na haswa wenye kuozesha. Akija mke akwambia mi mke mkuu, mwambie ehe, ndo nikutakae wewe. Wewe atakuolewa? Eh, nataka kuolewa. Yaani wewe amekuja mume na mke ataka kuozeshwa kwako wewe, muulize wewe ni msichana au ni mke mkuu? Ni msichana. Ah, sawa, huyo hakuna masala mingi. Ah, mimi ni mke mkuu. Uliatwa? Talaka ilikuwa namna gani? Mwanzo mpaka uyue ile talaka. Jua ile talaka ni talaka. Ah, mume wangu tulikosana, aliniambia mimi sikupendi tena. Sasa sikupendi tena ndo nimekuata. Mwingine umuulize, ehe, haya mume wako muliatana vipi? Ah, hatujaatana, lakini sasa nikaribia miaka 10 haniulizi kheri wala shari. Ah, ulifisahi wewe? Ah, sijafisahi. Yaani wewe umeamua tu uolewe, hodari wewe, nenda kafisahi hiyo ndoa mwanzo. Sababu mume kama hajakuangalia hata miaka 100, ilikuwa wewe mume hajakuangalia siku ya kwanza, siku ya pili, kimbilia kwa kadhi. Bwana kadhi, mume wangu leo mpili hajaniangalia. Wala kadhi hawezi kukwambia ah, basi stahimili siku mbili. Sasa siku mbili ulikuwa unataka niangaliwe na nani wewe? Siku mbili ni nyingi bwana.
Siku mbili ni nyingi, usione wewe una uwezo wa kuweka stroke ya mwezi. Kuna watu hiyo siku moja akipata chai asubuhi, alhamdulillah, hubambanya bambanya nayo ngao ibakie na usiku. Sasa hajaangalia mume, hayakuangalia siku mbili tu, kimbilia kwa kadhi. Ukwani uko wapi mume wako? Simjui. Sasa wataka nini? Nataka utoe muda, kama hajatokea kwa muda wa siku tatu ni fisakhi, ni ndoa. Ulitaka mwenyewe kustahimili, au sio? Pengine ulikuwa na tamaa itoke habari amekufa urithi. Mara nyingi wa wengine ni namna hiyo, kwambia hatavumilia. Ukimuuliza sababu, si kwamba ataka kuvumilia sana, lakini akifa atapata kurithi. Sasa alikuwa haki ni yake ya kwenda kufisahi, hakufisahi. Kwa hiyo haimaanishi kuwa mume hajakuangalia siku nyingi ndoa yako imefanya nini? Imetanguka. Ndoa jamanini haina expiring date. Ndoa haina expiring date kwamba ukikaa siku nyingi hamuzungumzi, hamuulizani, hamufanyi lolote isha expire. Ima ni talaka, ima ni kufisahi. Moja katika haya mawili, la ghair. Hakuna njia nyingine ya kufanya kwamba hakuna tena ndoa katika yenu nyinyi. Ima ni talaka au ni kufisahi au ni mume afe, basi. Sasa asikujie tu akakwambia sharti yake wa kaunuha khaliyatu min nikahi, awe hakuolewa, si mke wa mtu. Wengi wameozeshwa na ni wake za watu, nasalullah salama wal afia. Sababu mume hakuuliza, sababu yule mwenye kuozesha hakuuliza. Wanawake wengine warongo bwana, kwambia mimi sina mume. Naam mzee. Ha? Ehe. Ehe.
Nimekaa nje labda miezi 6 hivi au mwaka, siwasiliani naye, labda ndoa au matumizi. Narudi huku naambia bwana, wewe umekaa muda,
Waambiwa
narudi nyumbani naambia bwana, wewe umekaa muda mrefu nje ya nyumba, kwa hiyo mimi tena sio wako, yeye
mke sasa
sio wako,
alokwambia nani?
ndugu au jamaa,
Ha?
ndugu au jamaa.
Mimi mzee, mimi mwenye nduko sisikii, nisaidieni. La ndugu yake. Haya, swala ameuliza huyu, amekaa nje miezi 6, haasiliani na mkewe. Hakia nyumbani umeona fahali kutoka kwenye nyumba. Vipi bwana? Ambia huyu mume wake fulani, huyo fulani ni mkewe. Makini akaenda akayauliza, bwana ni vipi? Wewe umekaa huya hakuna mawasiliano yoyote, tukaona labda humtaki tena, tumemwozesha mwingine. Sasa hukumu yake ni nini? Hukumu kwamba yule wa pili, hukumu kwa yule wa pili ndoa yake haikusihi, ndoa yake haikusihi, haisihi, haoleki mke juu. Mke akishakuolewa huwezi tena kumwozesha kwa juu. Ni mawili: uhakika wa kuwa mume amekufa, uhakika kuwa amefisahi mwanamke, uhakika na kufisahi si mwanamke tu kusema simtaki, haa. Kufisahi utakwenda kwa kadhi au kwa shekhe uelezee. Shekhe akiziona zile sababu, manake shekhe ataulizia familia ya mume ni nani? Ah, mimi sijui. Ah, ngoja sitaulizia. Haya jamanini, familia ya mume ni kweli nyinyi kijana chenu hamuna habari na yeye? Ha, kijana chetu kwa hapa hapa. Ah, mbona mkewe amekuja? Wanazita tu wao. Umeona? Sio kadhi akija tu mtu na mume wangu haasiliani na mimi, haasiliani na wewe muda gani sasa? Zaidi ya mwaka. Nataka kufisahi. Haya, mmeshakuatisha. Utatukua dhima ni wewe, utatukua dhima ni wewe. Amekuja Sheikh Jamaluddin, hichi kiti cha kutamani. Haya, swali nne mmekupa. Amekuja kwako wewe mke kudai mume wangu haasiliani na mimi, sasa kipindi kirefu sasa hakuna mawasiliano yoyote, nipe namba ya sijui, familia yao sijui. Haya, mume wako aitwa nani? Pia akwambie simjui, itakuwa uzuri. Maana hela mtu uolewa na mume hayusi hata familia yake.
Lakini wako wanawake namna hiyo, ukwambia mimi simjui, sijui familia yake yote, tumpendana tu hivi hivi, basi stamili. Sawa, hakuna tatizo. Huijui familia yake, nipe mimi muhula. Kadhi atayafuatilia yale ayasema huyu mke ni kweli si kweli, asema hamwangalii, haasiliani na yeye, atakwenda afuatilie, akiyapata ni kweli, haasiliani na yeye, hakuna mawasiliano yoyote, hakuna njia yoyote ya kuweza kuonana na yeye, hapo itamlazimu afisakhi, itafisakhiwa ile ndoa. Kisha kufisakhiwa atakaa eda, kisha aolewe. Lakini na mpaka kaeda, sio ufisakhi tayari, hando waozeshe. Baba, haifai. Sasa yule aliozeshwa wa pili, yule wewe uko nde miezi 6 akaenda akaozeshwa, hakuna fisakhi, hakuna talaka, haisihi hiyo ndoa, haisihi hiyo ndoa. Na yule shekhe alikwenda kufungisha hiyo ndoa amewaka watu kuzini. Lau mathalan wewe huna, watu hawana habari uko wapi, hakuna habari, hatujui uko hai amekufa. Kadhi akahukumu huyu wa bila shaka safari alokwenda na hakuna habari kwamba amepotea, ameliwa na papa au ameliwa na simba, sawa. Yani ukaketi muda, wanazuoni watuambia utaketi, atasubiri muda mpaka ambao kwamba sasa hivi haiwezekani tena kuwa hai, na mke atakuwa ni mke tena, sitakuwa kimeshakuwa kizere. Mwate kijana miaka 16, mume amepotea, haijulikani imepotezwa uko wapi, haijulikani imetundwa na nani. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwambie subiri miaka 20. Na miaka 20 itakuwa ni mke tena huyo. Sasa kadhi akahukumu. Baada ya kuhukumu akaozeshwa, si ndio? Ameozeshwa ndoa sawa sawa, ameozeshwa siku hiyo, mara mume ametokea. Mume mujarradi wa ule mume kutokea, infasakha al-aqdu thani, ile nikaha ya pili moja kwa moja ufisakhika, lakini itamlazimu istibra, ndio arudi ule mume wa kwanza. Ule mume wa kwanza haozeshwi, sababu ile ndoa ile haikutanguka. Ndio nikawaambia ndoa hai expire, hakuna expiring date ya ndoa. Si huyu ameozeshwa kisawa sawa, kwa sababu sisi tumeenda naye. Mathalan mimi nimesafiri baharini, chombo kimezama, watu wote hawakuonekana na mimi ni mmoja. Mke wangu huku bila shaka ameketi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, jamaa bwana, basi sasa mpaka sasa uhakika ulioko kwamba na huyu naye mekufa, akaolewa, si sawa? Kwa sababu waqi uoneshavyo ni kwamba haiwezekani, lakini hakuna lisowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kaolewa, mmeolewa wenyewe, pengine wako kwenye hanimuni, wako ufuoni baharini, mara mimi mmetokeza, hakuna nini, msende mbali, hoyo si mume wako tena, mume wako mimi. Automatical ule mume hafai, wameshikana mikono, samahani, zunguka tu ende zako. Na mimi sifai kumshika mkono mpaka afanye istibra. Ule mke ataketi kama mpirodi moya aketi, kama ana mimba mpaka izae, akimaliza automatically warudi kwangu, tayari ashakuwa ni wangu. Lakini sifai kumgusa hivi sasa, kwa sababu ndoa iliyokuwa iko ni ndoa, ni nikah muhtarama, ni ndoa yaheshimika katika sharia. Sasa wewe umekwenda kujiozeshea tu, mume wake hasiliani naye, basi ndo nikuozeshe, makosa. Kadhalika jua mimi nimeatwa, muulize uliatwa vipi, lini? Kwanza uliatwa vipi? Ujue kwamba sigha ya ile talaka ni kweli, ni kama hayo mmewapa mfano mimi. Mume amesemaje? Mume wangu aliniambia mimi sikupendi, na kutukia kama nitukiavo kitu gani? Sasa ndo amemwata, hii kinaya. Jua mwanzo ile sigha ya talaka. Haya, pili, alikuwa lini? Alipokuata ulikuwa kwenye period au ulikuwa kwenye hedhi au ulikuwa kwenye tahara? Ulikuwa kwenye tahara. Tahara yenyewe alikukurubia au alikuwa hajakukurubia? Upige hesabu mpaka leo utakuwa ni tahara ngapi? Amemaliza eda au hajamaliza? Maana yake kuna wengine ukwambia tulikosana na yeye mwenyewe alikuwa safari. Ehe.
Na muda mrefu mimi na yeye hatujaonana, karibia mwaka, yeye uko Saudia ameniata. Mathalan, yana mwanamke wamekosana na mumewe akamwata, na uko Saudia muda mrefu, si ndio? Uko mwaka, mwaka na nusu, mmeshakuata na kuanzia leo si mke wangu. Kesho amekuja kwako ataka kuozeshwa, mwambia umekaa eda, nikae eda la nne na miaka nina mwaka na nusu hatujuani mimi naye. Kwani wewe eda uliambiwa la nne wewe? Kwambia eda nkutaka kujulikana mimi sina mimba. Mwenyezi Mungu ametuambia wallahi ya isna min almahid, wale ambao hawapati period, kuna shaka kwamba atapata mimba? Mwanamke hapati tena period, ima amekapuka, yani amefika miaka sinu lias. Mwanamke miaka 60, wewe unatarajia tena mwanamke 60, miaka 60 tatiwa mimba huyo? Hata kama akaetiwa mume kutoka shimo la tewa. Kuna time khalas, mwanamke hawezi tena kupata mimba, ile iwe ni miujiza, lakini Mungu ameshaielezea. Sasa huyu amewekewa nini eda tena? Thalathatu ashhurin, miezi mitatu. Unajua miezi mitatu ni zaidi ya thalathata quru. Miezi mitatu ukikompare, yani ukikalculate wewe wanaokaa miezi mitatu na wakao tahara tatu, wakao tahara tatu kwa kidogo kuliko miezi mitatu bwana. Manake mwanamke aweza kukaa period, aweza kukaa eda mwezi mmoja na siku mbili basi. Mwanamke hedhi yake ni yomun wa laila, yomun wa laila. Ameatwa leo, uko kwenye tahara hajaingiliwa, kesho amepata period. Uko kwenye tahara ile kuambiwa mmekuata tu akapata period. Period yake ni yomun wa laila. Akakaa siku 15 akapata period yomun wa laila, tahara ya pili. Akakaa siku 15 na siku 15 akapata period mwezi mmoja na lahadhateni na siku mbili na lahadhateni, ameshamaliza siku 32. Wewe unataka kumweka miezi mitatu, miezi mitatu siku 90 bwana, miezi mitatu ni siku 90. Sasa Mwenyezi Mungu kwa nini awekee hawa ya isna min almahidhi? Maana hawapati tena mimba thalathatu ashhur, miezi mitatu. La, kukaa eda kuna haki ya mume, eda kuna haki ya Mungu. Na ni makosa. Kuna wanawake wengi wamekorofishana na mume, mume naye alivyokuwa jeuri ati nimekuata na hata si eda usinikalie. Kwa nini lako wewe tu? Fai kumsikiliza. Sheikh Jamaluddin, tausalimie tu basi, uketi tu hichi kiti angalau na mimi ni tasharafu niseme kiti changu kimekaliwa na Sheikh Jamaluddin. Ndugu yangu amekuja kunitembelea leo, na ningejua atakuja leo ningemwatia yeye, lakini yeye hunikimbia kwa hilo. Ukija nimekuahidi ukija kunitembelea na mimi nitakuja kutembelea tena, mimi nitakuja mara mbili. Nataka hapo keti, mimi nataka uketi. Bismillah, tafadhali kidogo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hata kama dakika mimi bismillah.
Ningependa ukae sana. Mimi nitainuka sana.
Si ombi ni amri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Sheikh anasema nitoe salamu, nishatoa salamu, ila labda ningependa kugusia maudhu Sheikh aligusia juu ya tahara na afwan, juu ya katika idda, wanawake kubakia katika idda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba mume ana haki na mwanamke pia ana haki, na huenda watu wakajiuliza kwa nini mwanamke hubakia kwa muda miezi mitatu, au kulingana ikiwa ni mwanamke ameachwa na mumewe hubakia muda miezi 4 na siku 10. Ulama wametaja hikma ni kwamba miongoni mwa sababu istibra lirahim ni kwamba ile rahim pale mtoto anapokaa kwa tumbo isitokezee kwamba patakuwa na mtoto ataibuka baadaye, kwa sababu akiibuka mtoto baadaye basi itabidi idda isiwe ni miezi 3 ama isiwe ni miezi 4 na siku 10. Idda itaisha siku zile huu mwanamke akijifungua. Na mathalan mwanamke amepewa talaka Akiwa yuko katika mwezi wake wa 8, kisha ghafla yule mwanamke baada ya siku 2 akajifungua. Je, idda yake ishaisha baada ya siku 2 ama ndo vipi? Mimi nitamwachia Sheikh alijibu hilo swali. Asalamu alaykum.
Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Inshallah ni suala meli. Mimi nitasema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Jibrili, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, aloulizwa hajui kama alouliza, lakini inshallah tutambwagia ni deni aje tujibu yeye mwenyewe. Ameuliza, inshallah mtafurahi. Mmeona dakika kidogo tu hapa watu wamechangamka. Haya, ingekuwa inshallah atuambie siku hiyo na tumwalikie tu, atusamehe. Darasa letu ni hili la watu wawili watatu, lakini sisi hatuangalii kamia, si angalia vile alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Hata mtu mmoja kiwa atakaa na wewe ni muhimu uthamini kule kukaa na wewe. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, Mwenyezi Mungu atupe manufaa, Mwenyezi Mungu atupe kupendana, Mwenyezi Mungu atupe hii kitendo alilokifanya ni kizuri cha kuja kututembelea tu, na sisi inshallah ametukopesha, na sisi tutamwambia riba katika mambo mengine ni haramu, lakini katika mambo mengine huwa ni thawabu. Kama hii amekutembelea mtu, wewe mtembelee mara mbili. Amekusalimia wewe umsalimie mara mbili. Amekualika mara moja, wewe umwalike mara mbili. Yani umlipe na interest. Hii hapa yafaa, hii si haramu, wala usiogope. Ile deni kukopesha ile ndo haifai. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.